Hapa ni katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Kutangaza vivutio vya utalii nchini ni jambo moja, lakini kufungua miundombinu na kuhakikisha maeneo hayo ya vivutio yanafikika ni jambo jingine. Ufunguaji wa njia mpya katikati ya hifadhi hii ukiendelea kwa kasi ambayo unaishuhudia.
Kazi hii inawezekana baada ya serikali ya awamu ya sita kutupatia fedha za kufanya kazi hii, na kama mnavyoona vifaa, kazi hii inaendelea kwa sasa. Ni awamu ya kwanza ambayo tunasafisha barabara kwa kuondoa vichaka na miti. Barabara hizi zilikuwa hazipitiki kwa urahisi, kwa hiyo watalii walikuwa wanapata shida sana kuona wanyama, na hali hiyo ilikuwa na wakatisha tamaa kutembelea hifadhi ya Rubondo. Kwa sasa tunawakaribisha, tuko makini na tunatengeneza miundombinu, na miundombinu hii itakuwa bora sana kwa shughuli zote za utalii wa hifadhi.
Na hii miundombinu si barabara tu, ni kuanzia kama hapa Rubondo kwenye maji kule, mmeona tuna kivuko kizuri cha kisasa kabisa, lakini tunafungua hizi barabara ili ziweze kupitika wakati wote. Na niweze kutoa assurance tu kwamba msimu wa utalii ambao tunatarajia utafunguka hivi karibuni baada ya changamoto hii ya COVID, watalii watakao kuwa wakitembelea kwenye hifadhi ya taifa ikiwemo hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo watakuta barabara zikiwa katika hali nzuri kabisa. Kama TANAPA tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba miundombinu ndani ya hifadhi za taifa Tanzania inapitika nyakati zote.
Kwa mujibu wa wahifadhi katika hifadhi hii wanatudokeza ya kwamba barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 118 zitafunguliwa ndani ya hifadhi hii. Habari yako bwana?
Salama kabisa.
Mnatarajia kukamilisha kazi hii baada ya muda gani?
Baada ya muda mchache. Maana kuna changamoto za hapa na pale, lakini tunazitatua hivyo hivyo. Yaani muda mchache tu itakuwa imekamilika. Ingawa tulipata tatizo kidogo, mti uliangukia mashine, lakini tukaendelea kupambana bila shida.
Nyuma yangu ni kivuko cha MV Rubondo, kivuko ambacho kimetajwa kurahisisha na kuboresha ufikaji katika hifadhi hii ya taifa ya kisiwa cha Rubondo.
Kwa sasa hivi watalii wanaweza kuingia kwa kutumia magari yao, kwa kutumia kivuko chetu cha MV Rubondo ambacho kina uwezo wa kubeba magari 4 kwa wakati mmoja na abiria 50.
Hapa ni ndani ya hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo iliyopo ndani ya wilaya ya Chato mkoani Geita, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.